Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatiana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na goalkeeper namba 1 kunako kikosi cha wana Jangwani. Hapa nazungumzia ile klabu ya Yanga Sport Club ambapo golikipa huyo ni mzawa. Hapa namzungumzia Metacha Mnata, ambapo golikipa huyo ameweza kuzua gumzo kunako mitandao ya kijamii, na taarifa iliyoko ni kwamba huenda tukamwona golikipa huyo anatemana na klabu ya Da Young Africans. Sasa ni sababu gani hizo ambazo zinapelekea golikipa huyo kuweza kuondoka kunako kikosi hicho cha Yanga? Niweze kusi tu uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitaweza kufafanulia undani wa taarifa hii nzima. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudundadunda paka kutua kunako viunga vya klabu ya Yanga, ambapo baada ya kutokuwa hali si shwari ndani ya klabu ya Yanga, golikipa Metacha Mnata ameweza kuibuka na kuzua utata. Sasa golikipa huyo Metacha Mnata ambaye alidaka mechi ya Polisi Tanzania iliyoisha kwa sare ya bao 1-1 ameweza kuandika maneno ambayo yameweza kuzua utata kunako mitandao ya kijamii. Metacha ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na washukuru kwa wote na pia kwa kunipa sapoti katika miaka miwili, na nilifurahi maisha yangu nikiwa Yanga, nawatakia kila laheri katika mafanikio yenu. Hayo ni maneno ambayo aliandika goalkeeper huyo Metacha Mnata. Nikiarudia maneno haya kwa umakini kabisa, aliandika kwamba na washukuru kwa wote na pia kwa kunipa sapoti katika miaka miwili, na nilifurahia maisha yangu nikiwa Yanga, nawatakia kila laheri katika mafanikio yenu. Nawatakia kila laheri katika mafanikio yenu. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya goalkeeper wa klabu ya Young Africans Metacha Mnata, ambapo goalkeeper huyo ameweza kushukuru kwamba anaweza kushukuru kwa kuweza kupata sapoti katika miaka miwili aliyodumu kunako klabu hiyo ya Yanga. Yanga tayari imeweza kuvunja benchi lake la ufundi lilokuwa linaongozwa na kocha mkuu Cedric Kaze, ambapo kocha huyo pia aliweza kuchukua mikoba iliyoweza kuachwa na Zlatko Krmpotić Mserbia huyo, na Mrundi huyu anakuwa ni kocha wa pili kuweza kufutwa kazi kunako klabu hiyo ya Yanga kwa msimu mpya kabisa, msimu ukiwa ni 2020 2021, na kocha huyo Cedric Kaze ameweza kuiacha Yanga ikiwa kileleni ikiwa na jumla ya pointi 50, na aliweza kuipokea Yanga ikiwa kileleni, na pia ameweza kuiacha Yanga ikiwa hapo hapo, ambapo Yanga imeweza kufungua mchezo mmoja na ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo wao dhidi ya Coastal Union pale maeneo ya Tanga kunako uwanja wa Mkwakwani, ambapo tuliweza kushuhudia klabu ya Coastal Union ikiweza kuchomoza na ushindi wa mabao 2-1. Na kwa siku ya tarehe 7 ya Machi 2021, uongozi wa klabu ya Yanga uliweza kufanya maamuzi magumu ya kuweza kuachana na kocha mkuu Cedric Kaze pamoja na kocha msaidizi Nizar Khalfani, ambapo kwa upande wake yeye aliweza kuchukua mikoba iliweza kuachwa na kocha hapa namzungumzia Juma Mwambusi, ambapo pia tena Yanga wameweza kuachana na kocha wa viungo hapa namzungumzia Edem Martosi pamoja na kocha wa makipa Hapa namzungumzia Vladimir Nonyunkuru na afisa usalama wa klabu ya Yanga Musa Mahundi. Na klabu ya Yanga iliweza kuwashukuru kwa utendaji wao wa kazi kwa kipindi walichoitumikia klabu na iliweza kuwatakia kila la heri. Sasa tukiweza kusalia kunako kikosi hicho cha Yanga, ambapo taarifa kubwa ni kuhusiana na goalkeeper huyo Metacha Mnata, ambapo kipa huyo namba 1 kunako kikosi hicho Metacha Mnata, yeye ameweza kujiweka kando ndani ya klabu hiyo kutokana na matukio mabovu ambayo wamekuwa yakipatikana ndani ya timu. Metacha Mnata ambapo Machi 7 alikuwa langoni wakati timu yake iliweza kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya jiji la Arusha. Sare hiyo iliweza kuwafanya Yanga waweze kusalia nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 50 kibindoni, huku Polisi Tanzania ikiwa nafasi ya 8 na pointi zake 29 kibindoni. Bao hilo alilofungwa dakika ya 89 kwa kichwa cha mchezaji wa zamani wa Yanga Pius Buswita, jambo ambalo liliwafanya malengo yao kusepa jumla na pointi 3 kuyeyuka jumla. Na meneja wa Yanga Afisa Saleh ameweka wazi kwamba bado hajapata taarifa hizo kwa kuwa wachezaji walioitwa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars walielekea kambini. Hapo aliweza kusema meneja huyo wa Yanga Afisa Saleh kwamba hajapata taarifa ambayo inahusiana na golikipa huyo Metacha Mnata. Basi ni sisi mashabiki kusubiri na kuona kwamba uongozi utafanyia nini swala hili ambalo linahusiana na golikipa huyo namba 1 kunako kikosi cha Yanga, ambapo stili fulani hivi tumeweza kuona baadhi ya wadau wengi wa Yanga wakiweza kumshukuru golikipa huyu kwa kuweza kuisaidia timu hiyo, na pia wengine wameweza kumwomba kwamba aweze kusalia kunako klabu hiyo ya Da Young Africans, huku mashabiki wengine wakiweza kutoa pongezi kwa alichokifanya golikipa huyo Metacha Mnata ndani ya kikosi hicho cha Yanga kwa msimu wa 2020 2021, ambapo jitihada zake, maarifa yake yameweza kuisaidia klabu ya The Young Africans kufika ambapo walipo kwa sasa. Na kiukubwa kwa mashabiki wa Yanga ni kuona kwamba klabu hiyo ya Yanga inaweza kutoa taji la ligi kwa msimu mpya kabisa, msimu 2021 2020 2021, na kuwaweza kuwapokonya watani wao wa jadi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio wanashikilia taji hilo la ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo wameweza kuchukua taji hilo kwa misimu mitatu mfululizo. Sasa Yanga wana kiu ya kuchukua kombe hilo, pia klabu ya Simba ikitaka kuendeleza ubabe ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, na Yanga ndio wanaongoza ligi wakifuatiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi.